Hii ni Arusha One Radio na mimi ni Awadhi Rashidi. Wakuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad na idara ya ujasusi wa ndani nchini humo Shinbet zimepinga mpango wa kuukalia kwa mabavu mji wa Gaza kutokana na taathira zake mbaya. Gazeti la Israel la Yedioth Ahronoth limeripoti kuwa wakuu wote wa idara ya usalama katika kikao cha baraza la mawaziri la usalama na siasa lililofanyika Alhamisi usiku walipinga au kuchukua msimamo wa tahadhari kuhusu mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa kuukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza. Kuhusiana na suala hilo, kanali 12 ya televisheni ya Israel imeripoti kuwa Tzachi Hanegbi, mshauri wa baraza la usalama la Israel, amepinga vikali mpango wa Netanyahu kuhusu Gaza wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri la utawala huo. Hanegbi aliliambia baraza la mawaziri la utawala huo wa Kizayuni kwamba siko tayari kukata tamaa katika kuwanusuru mateka wa Israel. Ninakubaliana kabisa na mkuu wa majeshi kwamba kukalia kwa mabavu Gaza kutahatarisha maisha yao, na hivyo napinga pendekezo la waziri mkuu. Eyal Zamir, mkuu wa majeshi ya Israel, pia amepinga vikali kukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza katika kikao cha baraza la mawaziri na kusema kwamba kukaliwa kwa mabavu na kuangamizwa eneo hilo kutachukua kati ya mwaka mmoja hadi miwili. Na serikali ya Venezuela imepinga vikali mpango wa utawala wa Israel wa kukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza na kuitaja hatua hiyo kuwa ni kuzidisha mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Waziri wa mambo ya kigeni Juan Eduardo Gil amesema kuwa mpango huo wa kutaka kuikalia kwa mabavu Gaza unalenga kufuta uwepo wa watu wa Palestina na hauwezi kuvumiliwa na dhamiri ya binadamu. Serikali mjini Caracas imetaka kutiwa mbaroni mara moja viongozi husika wa Israel katika ngazi ya siasa, kiuchumi na kidiplomasia na kuitaka jamii ya kimataifa kuchukua hatua kali na za haraka dhidi ya uamuzi wa Israel. Waziri wa mambo ya kigeni wa Venezuela amesisitiza kuwa miaka miwili iliyopita sera ya kutenda jinai za Israel zimepelekea kuuliwa raia zaidi ya 60,000, kubomolewa kikamilifu kwa makazi yao, mamilioni ya watu kuwa wakimbizi, kuharibiwa miundombinu muhimu na kuwekwa mzingiro usio wa kibinadamu ambao lengo lake ni kuangamiza maisha ya watu wa Gaza. Na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu Duniani OIC imelaani vikali uamuzi wa Israel wa kukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza na kuwaondoa kwa nguvu karibu wa Palestina milioni 1 katika mji huo. OIC imezitaja hatua za Israel huko Gaza kama sehemu ya muundo mpya wa mauaji ya kimbari, uhalifu, njaa na kuzingirwa. Jumuiya hiyo ya Ushirikiano wa Kiislamu imevitaja vitendo hivyo kuwa ni uvunjaji na ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na ukaidi wa maazimio ya Umoja wa Mataifa na maagizo ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amepuuzilia mbali mkutano uliopangwa kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, akisema makubaliano yoyote yatakayofikiwa bila kuihusisha Ukraine yatambulia patupu. Mkutano kati ya Trump na Putin umepangwa kufanyika huko Alaska mnamo Ijumaa inayokuja na unazingatiwa kuwa hatua muhimu ya kuelekea kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine. Hapo kabla, Trump alisema yuko tayari kukutana na Putin hata kabla ya kiongozi huyo wa Urusi kukutana kwanza na mwenzake wa Ukraine. Msimamo huu wa Trump ulizusha wasiwasi kwamba yumkini Ukraine imepigwa kumbo kwenye juhudi za kumaliza mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita vikubwa vya pili vya dunia. Katika ujumbe wake alioutuma kupitia mtandao wa Telegram, Zelensky amesema kuwa hadhi ya mipaka ya Ukraine iliyoelezwa ndani ya katiba nchi hiyo haiwezi kuwekwa mezani kwa majadiliano na kusisitiza kuwa amani ya kudumu ni sharti ijumuishe sauti ya Ukraine mbele ya meza ya mazungumzo. Zelensky amesema Ukraine kamwe haitozawadia Urusi chochote kwa matendo yake na raia wa Ukraine hawatasalimisha ardhi yao kwa mvamizi. Akigusia hamkani nchini Ukraine kwamba mkutano wa Putin na Trump utayapuuza maslahi ya nchi yake na yale ya Ulaya, Zelensky amesema suluhisho lolote ambalo halitajumuisha Ukraine litakuwa sawa na suluhisho la kupinga amani. Maafisa wa Ukraine wameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba utawala mjini Kiev hautakubali mkataba wowote wa amani utakaoondoa uwezekano kwa Ukraine kurejesha maeneo yake ya ardhi iliyoyapoteza kijeshi. Trump alisema siku ya Ijumaa atakutana na Putin kujadili namna ya kumaliza vita ndani ya Ukraine. Mkutano huo unafanyika kwenye jimbo la Marekani la Alaska na ikulu ya Urusi Kremlin imethibitisha kuwa Putin na Trump watakutana Ijumaa ya Agosti 15. Mkutano huo unaweza kuwa muhimu kwa hatima ya vita vya Ukraine vilivyoanza zaidi ya miaka mitatu iliyopita pale Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi. Makumi kwa maelfu ya raia na wanajeshi wa pande zote mbili wameuawa Na si rahisi kusema iwapo mkutano wa Trump na Putin utamaliza mashambulizi kati ya Urusi na Ukraine kutokana na tofauti kubwa ya misimamo na matakwa ya kila upande. Kwenye matamshi yake mbele ya waandishi wa habari katika ikulu ya White House kabla ya kuthibitisha mkutano wake na Putin, Rais Trump aliashiria kwamba mkataba wowote huenda utajumuisha ubadilishanaji maeneo ya ardhi kati ya Urusi na Ukraine. Wachambuzi ikiwemo baadhi ya walio karibu na ikulu ya Kremlin wameashiria kwamba Urusi inaweza kuyaachia maeneo inayoyadhibiti nje ya majimbo manne ya Ukraine inayodai kuyanyakua. Na sehemu kubwa ya taifa la Burundi haina umeme tangu siku ya Jumatatu, huku mji mkuu wa Bujumbura ukiwa umeathirika pakubwa, wakati nchi hiyo pia ikikabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta. Wakazi wa baadhi ya vitongoji wamesema wanateseka kwa kuishi karibu wiki nzima bila umeme, maji au intaneti, hayo yakiripotiwa na shirika la habari la AFP likinukuu vyanzo kadhaa. Benki zimetangaza kutokuwa na uwezo wa kutoa huduma, huku wasimamizi katika hospitali ya Prince Regent wakizitaka familia kuchukua miili ya jamaa zao kutokana na ukosefu wa umeme katika makavazi ya maiti. Shirika la maji na umeme linalomilikiwa na serikali limesema tatizo hilo linashuhudiwa kutokana na kazi ya kuunganisha mitambo ambayo inatarajiwa kuendelea hadi Agasti 14. Burundi ni taifa dogo la maziwa makuu na kulingana na Benki ya Dunia ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani. Na kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amemteua mwanasiasa mkongwe Ali Larijani kuwa mwakilishi wake katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja Mataifa. Katika dikrii iliyotolewa, Ayatollah Ali Khamenei ameeleza kuwa uteuzi huo umefanywa kwa mujibu wa kifungu cha 176 cha katiba ya Iran kinachoeleza majukumu ya usalama wa taifa. Kiongozi mwadhamu amemshukuru Ali Akbar Ahmadian kwa juhudi zake kubwa katika wadhifa huo katika miaka ya karibuni. Ayatollah Khamenei amesema kuwa mabadilishano hayo ya wadhifa yametekelezwa baada ya Ahmadian kupewa majukumu mengine muhimu ya utendaji. Kwa kuteuliwa na kiongozi mwadhamu, Larijani anachukua nafasi Ahmadian kama mmoja wa wawakilishi wawili walioteuliwa na Ayatollah Ali Khamenei kwenye chombo hicho. Saad Al-Jalili ndiye mwakilishi mwingine wa Imam Khamenei anayehudumu katika wadhifa huo kwa sasa. Jumanne wiki hii, Rais wa Iran Daktari Masoud Pezeshkian alimteua mwanasiasa mkongwe Ali Larijani kuwa mkuu mpya Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Iran. Larijani amechukua nafasi Al Akbar aliyekuwa katibu wa baraza hilo ambalo linasimamia usalama wa taifa la Iran na kuainisha mwelekeo wa sera yake ya nje. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadhi Rashidi.